Okay, moja kati ya EP ambayo inasubiriwa kwa muda mrefu sana ni EP aliyoitangaza Love Bite Lava Lava Bite Gang CEO. Sasa hivi ana gang yake ambayo yeye ndo CEO, sijui ni lebo hatujajua, lakini kaishajitangaza kwamba yeye ni CEO wa Bite Gang. So last week alishare teaser ya maneno kwamba anatarajia kuja na EP ya Time na tulizungumza hapa kupitia Galaxi Media. So leo ameachia tracklist yake, lakini katika tracklist hii bwana Bite Love Bite amewaamini watu wawili tu katika korabo ya EP yake, katika nyimbo zake zote, ina maana katika kuwashirikisha ama katika collaboration ndani ya EP yake. Mtu wa kwanza ambaye amemwamini ni Yami, lakini mtu wa pili ambaye amemwamini ndani ya EP yake ni Billnass. So Love Bite katika EP yake ya Time anatarajia kuachia ngoma tano ambazo leo ametupa majina ya ngoma hizo. Ya kwanza itakuwa ni Ngekewa, lakini ya pili itakuwa ni Tafanyaje, namba tatu ni Aste Aste fiti Yami. Jamani, hichi sikindi hichi na Yami, tusubirie kitu kizuri. So ya nne itakuwa ni Kiss Me, lakini pia ya tano itakuwa ni VIP featuring Billnass. Hii bana, I think itakuwa ni moja kati ya EP nzuri sana kwa sababu inasubiriwa kwa muda mrefu. Unajua kitu watu wakikingoja kwa muda mrefu lazima uhakikishe unakuja kuwafunga midomo watu kama Mwijaku ambao walimpiga vita kipindi anaanza kutease ama kuweka attention kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini hajaachia tu tracklist, ameachia na ujumbe kwa mashabiki zake na kuandika hivi: "Hii ndiyo tracklist yetu. Kiukweli nina furaha sana kutambulisha kwenu tracklist ya EP yetu ya Time. Niwashukuru watu wote nilioshirikiana nao kukamilisha hii. Pia niseme tu nimewamisi sana mashabiki zangu." Akaweka #BiteGameTimeEP. Kwa hiyo tutarajie vitu vizuri. Nikawamisi mashabiki. Tunajua moja kati ya watu wazuri katika uandishi nchini Tanzania ama katika wasanii ambao kwenye uandishi wanaangaliwa vizuri sana, Lava Lava ni mmoja wao. So tumkaribishe aweze kuchuana na Mbosso Khan ambaye yuko pale juu all the time. Mimi naitwa Jojo TZ, this is Galaxi Media. Tukutane baadaye.